Imefeli.
Imefeli. Imefeli. Tunashukuru Mungu kwanza kwa kusema asante Mungu. Ya tumemaliza mchezo salama. Moja kati ya vitu ambavyo nimefurahia navyo kwamba tumekubali matokeo. Wanakwambia usipokubali kufungwa au kushindana, wewe sio mshindani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumecheza nao. Umeona wametubana kwenye kila engo. Mwisho wa siku tumesuruhu. Yes, wao wameendelea, sisi tumebaki. Ya hakuna namna, inabidi tukubali kwamba ni mpira. Yes, kwa
Dakika 90 zimekufurahisha kiasi gani ama namna mwalimu alivyoingia leo dakika zote 90 Kizinga JR?
hazijanifurahisha chochote kwa sababu sijaenda kokote. Wewe unaona kuna kilichonifurahisha pale?
Kwamba
Yes, wachezaji wamepambana, lakini hakuna tulikokwenda. Kingenifurahisha zaidi kwamba ningepata matokeo. Umeelewa? Tuwapongeze kwa sababu waliingia na game plan. Game plan zao zilikuwa mbili. Game ya kwanza kwanza kujiangusha kwa ajili ya kuendelea kupoza mchezo. Game ya pili kama ulivyoona walikuwa wanatuziba kwenye kila engo. Lakini sawa, tunakubali kwamba ni matokeo.
Watu wengi wanazungumzia kwamba Ramovic amefeli kwa namna alivyopanga kikosi. Kwa upande wao unaungana nao Kizinga?
Achana nao, amepanga kikosi vibaya kivipi? Kwani mtu aliyekuwa amebadilika pale si nani Musonda tu? Kwani Musonda sio mchezaji wa
Furahishwa na kiwango cha Musonda?
Hapana, hakuwa na kiwango kilichokuwa bora, lakini pia ni mchezaji wetu kwa namna ambavyo ameperform, namna ambavyo amecheza, ni mchezaji wetu. Mwalimu alimwamini. Unajua shida ya watu tofauti ni kitu kimoja. Unashindwa kuelewa kwamba mwalimu ndio mwenye taaluma yake. Mwalimu ndo anakaa na wachezaji. Mwalimu anakaa na wachezaji ni kama mwalimu wa shule ya msingi anavyokaa na watoto. Anajua huyu yuko vipi, yuko vipi. Ameuanzisha game plan yake, Pacome aje kuwa sabu. Lakini ndo kama hivyo, mchezo haukuwa mzuri, tumetoa sare. Tunasikitika tu.
Gusa achia twende kwao, naona haijafanya leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mmepoteza.
Ya ndio tumepoteza Agusa, achia twende kwao, imefeli. Imefeli na tumekubali kwa sababu moja kati ya mashabiki ambao ni bora katika michuano ya Kafu ni sisi Dar es Salaam Young Africans. Lazima tukubali. Utakuwa ni shabiki wa hovyo kama usipokubali matokeo haya. Kumbuka awali kabisa hatukuwa hivi. Ni bahati tu ya Mungu kwamba hata hii tulikuwa tunatafuta pointi 3 mechi ya mwisho. Lakini awali kabisa tusingekuwa kwenye michuano hata kabisa kabisa.
Ni wakati sahihi kama Watanzania kuungana na timu ambayo imebakia moja kimataifa, Wekundu wa Msimbazi Simba. Kizinga, unaungana nao kwamba ni wakati sahihi wa kuungana na Simba hivi sasa kama Young Africans ameshatolewa?
Niungane na nani? Siwezi kuungana na watu wa hovyo.
Unawasupport kwa robo finali.
Hapana mama, siwezi kumsapoti mtu wa hovyo. Siwezi kuungana na Simba wala mashabiki wa Simba. Mashabiki ambao wamelitia aibu taifa. Siwezi kuungana nao hata siku moja. Haya, nikuulize wewe, kesho Kibu Denis akifunga goli anakwenda wapi? Anakwenda kushangilia na nani? Na tuna wachezaji wa Simba. Kesho sitaangalia mechi yoyote. Lakini mkifunga goli, nendeni mkakae kwenye viti ili muwaonyeshe mashabiki wenu kwamba ni wahovyo. Mashabiki ambao wamelitia aibu taifa. Na mama, hatuangalia mechi ya kesho.
Lakini washafuzu.
Unakiri kusema kwamba
Washafuzu lakini
Wamefuzu michuano gani? Nenda kawaulize washabiki wa Simba mpaka sasa hivi.
shirikisho barani Afrika.
Kawaulize mshabiki yote wa Simba, muulize huko michuano gani? Hawezi kukutajia daraja lililokuwepo. Sasa mimi nikaungana na timu ambayo iko daraja la chini.
kuna haja ya kwenda kujifunza kwa Simba kwa namna kufuzu kuelekea robo finali Kizinga?
Singano nitake radhi nijifunze kwa nani? Mtu ambaye amefeli mimi najifunza kipi? Michuano ya klabu bingwa ni michuano mikubwa, ndio vilabu ambavyo ni bingwa katika nchi, ni vilabu ambavyo ni bingwa. Yeye ndo anatakiwa ajifunze kwangu mimi.
Wanasema wao kwenye ligi ya mabingwa wameenda robo finali mfululizo, ila kwa Young Africans mmeshindwa kufanya hivyo mfululizo.
Sasa michuano ya Kafu unatakiwa uwe na mwendelezo. Mara ya mwisho kumuona National Ahli hayuko klabu bingwa ni mwaka gani? Ni muda sana. Kwa hiyo unatakiwa ili uwe bingwa, inatakiwa ili uwe bora, uwe muda wote wewe unakuwa ni familia ya Kafu, unaingia muda wote. Sasa yeye ingia toka mwaka robo, ingia toka, ingia toka. Mwisho wa siku ili tuwaone kwamba wao wangekuwa ni bora, wangepanda kwenye michuano hii. Lakini umeporomoka, najifunza nini kwa mtu aliyefeli? Hebu muulize mtu wa Simba mpaka sasa hivi, umekwenda wewe michuano hapo ulipo, umekwenda kwa tiketi gani? Simba amekwenda huko kwa kufeli shirikisho. Yani una